Bwana, bado nipo kuzunguka na watu mbalimbali kuzungumza nao hasa kuhusiana na rais wetu hayati sasa Mzee Mkapa ambaye tumempumzisha leo kule Mtwara Lupaso kijijini kwake kule amepumzishwa, na niko na ndugu yangu. Brother, mambo vipi?
Mambo fresh.
Bana, wewe unaitwa nani kwa wale ambao hawakufahamu na ni mkazi wa wapi hasa?
Mimi kwa majina ni Thomas Selman. Ni mkazi wa Dar es Salaam hapa hapa.
Bana Tom, ulibahatika kumfahamu Mzee Mkapa?
Yeah.
Ulimfahamu vipi hasa?
Nilimfahamu kama rais mstaafu, lakini pia rais ambaye aliingia madarakani mwaka ambao mimi nilikuwa nazaliwa. Kwa hiyo naweza nikasema ni rais wa kipindi changu. Yeah.
Nini hasa ambacho unakikumbuka sana kutoka kwa Rais Mkapa? Mimi nakumbuka kalenda yake ile, kalenda moja ilikuwa maarufu sana ya Mkapa. Wewe nini hasa unakikumbuka kutoka kwake?
Mimi nachokikumbuka zaidi kwa mheshimiwa mstaafu ambaye sasa hivi ni marehemu, ni fursa kwa vijana. Ya, kwa kipindi chake of course alipigania sana vijana, especially kwenye kuitumikia nchi, uzalendo, pia nidhamu. Yeah.
Watu wanamtaja kama alikuwa ni rais mkweli na muwazi, na tunashuhudia taasisi nyingi sana. Mamlaka za maji hizi karibia zote zimeanzishwa na yeye, vitengo vya mawasiliano kwenye wizara tumeshuhudia, sijui TPA na taasisi nyingine za kiserikali. Nafasi yake kwenye uchumi wa Tanzania ni ipi hasa?
Yeah, na ndio maana nimesema katika moja ya kitu ambacho Mheshimiwa Mkapa alifanya kwa kipindi kile ni kuhakikisha vijana wanaingia, na vijana ni kama katapila. Kwa hiyo watu wanao facilitate sana katika swala zima la uchumi ni vijana. Kwa hiyo nikiangalia kama umeona vijana wengi baada ya kuingia kulikuwa kuna mwamko mkubwa sana, especially kwenye swala zima la bidii kazini, kwa sababu fursa nyingi zilikuwa ni kwa wazee. Kwa hiyo baada ya vijana kuingia kidogo mambo yalikuwa mengi. Kwa hata kama ni issue ya viwanda, uzalishaji ulikuwa ni wa kutosha, sababu vijana walikuwa na nguvu, hali ya hewa ilivyokuwa vizuri, na pia hata utendaji kazi ulikuwa ni mzuri, kwa sababu unapokuwa umeweka kijana na mzee unakuwa unaweza kuona kuna collaboration moja kubwa sana ambayo ni nzuri. Kwa hiyo mimi napenda kusifia sana katika sekta hiyo, ilikuwa ni njema na ndio maana hata uchumi ulinyanyuka kwa kasi kidogo. Yeah.
Si ni generation ya Tanzania ambayo tumepata bahati ya kumshuhudia rais wetu Rais Mkapa kwa awamu yake ya tatu. Umeniambia wewe ni miongoni mwa watu ambao umezaliwa kwenye mwaka wake.
Yeah.
Mi pia nimezaliwa kwenye mwaka wake na nimepitia kwenye hiyo generation.
Okay.
Sasa message ambayo unatoka nayo hapa ambayo utawapelekea utaipass kwa generation nyingine, kwa sababu tunaenda tafika point unakuwa mzee sasa, unaanza kuhadithia watu wanao kwamba bado tunamfahamu Rais Mkapa au wajukuu kwamba kuna Rais Mkapa, wanakuja kukufuata kukuuliza, bwana Rais Mkapa ni nani huyu? Wewe kipindi cha alikuwa kuaje? Nini hasa ambacho utawaambia?
Katika kitu ambacho nitakachoambia kama vijana wenzangu kwa muda huu na pia kama mtu mkubwa kwa kipindi cha mbele sasa, ni nidhamu, discipline ni moja ya kitu ambacho nadhani ameacha kama alama hata kwenye Chama cha Mapinduzi. Nidhamu na pia subra ni moja ya kitu ambacho ni kizuri sana na kitu cha kuzingatia sana. Ile tamaa, lazima upate kitu, lazima kidogo haso, na ukisha haso lazima hata kukitendea kazi utakuwa unakitendea kazi kwa haki. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho mimi kimeniwekea, kimeshakuwa, yani imekuwa kama sugu sasa kwenye mwili wangu kwamba ili kusudi nipate kitu lazima ni haso, nifanye kazi. Na nitakapofanya kazi, nitaifanya kazi vizuri zaidi kuliko mtu ambaye amefika tu akapewa kazi fulani. Na pia nitakuwa na heshima na nidhamu. Na ndio maana kama umeona kuanzia viongozi wote huko nyuma katika awamu ya mheshimiwa, nidhamu ilikuwa kubwa sana. Na mpaka leo hata taifa tulionao sasa hivi chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, discipline. Na vijana wengi sasa hivi nidhamu tunayo kubwa ya kutosha, kwa sababu tunazingatia na maelekezo pia. Ukiangalia Mheshimiwa Rais anachokitaka ni uadilifu na kufanya kazi kwa uzalendo, na pia kushirikisha hata vijana wenzetu chini, kuwabeba, especially tunapokuwa tunaangalia, kwa sababu sisi tumepimwa kama vijana nidhamu. Kwa na sisi pia ni wajibu wetu kupima vijana wenzetu ambao wako chini katika hali hiyo ya nidhamu na heshima.
Naam.
Ndugu yangu anasema kwamba rais wetu alikuwa ameweka misingi, ana haso. Anajua kwamba lazima uweke nidhamu ya kitu, lazima uweke bidii kwenye kupata kitu fulani halafu unakifikia. Leo tunaona mambo mengi sana yanafikiwa. Tuliona rais wetu pale akizungumza kwamba kuna vitu vingi vimefikiwa ambavyo alivianzisha yeye. Tumeona Rais Kikwete pia amemzungumzia, lakini Mzee Mwinyi pia naye amemzungumzia kwa namna ya kipekee, kwa tofauti yake. Wewe zungumza nawe kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ni Facebook, ni Twitter, ni Instagram, ni YouTube. Comment pale tuambie wewe unamfahamu vipi hasa Mzee Mkapa na nini hasa wewe unakumbuka kutoka kwa Mzee Mkapa. Mimi nakumbuka kalenda yake ile, bado nitalia nayo, nitaitafuta ile kalenda alafu nitakuletea na wewe uweze kuiona, alafu unipe maoni yako. Niambie nini hasa wewe unakimiss kutoka kwa Mzee Mkapa ikiwa leo tumempumzisha. Niko kuzungumza na watu mbalimbali, Watanzania mbalimbali, watu wa rika mbalimbali, nikiambatana na ndugu yangu Elvis Msaki.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.